Okay, sisi tunatibu changamoto ya kisukari, watu ambao wana changamoto ya kisukari ndani ya siku 30 mpaka siku 60. Sasa the way tunavyotibu, tuna matibabu aina tatu, ambayo tiba ya kwanza itakusaidia wewe kwenda kufanya kongosho uweze kuzalisha insulin ili sukari iweze kujicontrol kama zamani. Lakini tiba ya pili inaenda kudeal na madhara, kwa sababu kuna sukari ambayo ipo kwenye damu. Kwa hiyo itaenda kudeal na madhara yote ambayo yanatokana na kisukari. Kuna ambao uono unakuwa ni hafifu, lakini kuna ambao mwili unakuwa ni wa kuchoka, wengine wanakojoa sana, lakini kuna ambao utakuta hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake wanakosa kabisa, lakini kwa wanaume unakuta ile performance inapungua kutokana na damu kuwa nzito, lakini kinga nazo zinakuwa chini. Kwa hiyo dozi ya pili itaenda kudeal na zile side effect zote ambazo zinatokana na kisukari, lengo ni kwenda kumaliza kabisa changamoto. Lakini dozi ya mwisho itaenda kufanya ile blood sugar level kuwa sawa pamoja na kufanya sugar metabolism, lengo ni kwenda kuregulate ile sukari irudi katika hali yake ya kawaida. Kwa kutakuwa kuna matibabu.